Kuelekea mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Simba Sports Club anakwenda kujitafuta, mchezo wa kwenda kutafuta alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Tupo na baba na mwana, lakini tupo na ndugu yangu hapa wanamuitaga mzee Majuto, mzee wa Simba ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuanikiza ushindi wa Simba kuivaa Wydad Casablanca. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Shwari?
Shwari.
Kwa Mkapa
Hatoki mtu. Ukija kwenye shughuli ya mtu anaitaka mechi, ndo sisi hao.
mnaitaka mechi?
Tunaitaka mechi.
Kwa nini mnaitaka mechi?
Tunaitaka mechi kwanza, sababu ya kwanza tujaenda kazini. Hicho cha hatujaenda.
Hamjaenda kazini?
Unaendaje kazini wakati Simba anacheza?
We.
Bosi tusamehe.
Bosi abidi akusamehe.
Bosi hanisamehe.
E bwana, leo Simba na jambo lake.
Mnyama hanataka kwenda robo finali.
Afe kipa.
Afe beki. Sisi tunahitaji alama tatu.
E bwana, ndugu yangu naende kusalimu. Ndugu yangu vipi?
E bwana, fresh, mambo yanaenda vizuri kabisa. Mjukuu wa King Majuto Kamshange hapa. Tukiwa tuna furaha, tuna furahia katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mchezo maalum kabisa. Simba Sports akiwa anataka kumkafini Wydad Casablanca katika
Hebu rudia, umesemaje hapo?
anahitaji kumkafini Wydad Casablanca ili aweze Simba kupita katika mchezo huu na aweze kufika robo fainali.
E bwana, ndugu yangu ngine anasema ni maji marefu sana Simba kutoboa hapa. Maana Wydad naye atakuja kwa nguvu zote akiamini lazima aondoke na chochote kitu.
Hapana, unajua Wydad akumbuke kwamba yuko kwenye ardhi ya nyumbani. Sisi tukiwa kwenye uwanja wake kule, akaamua mpaka kuamsha uwanja kwamba ule unalana sui nini. Akatupeleka sui polini huko shambani huko. Lakini yote kwa yote tulimkazia mpaka dakika 96. Amshukuru refari kwa kubalance muda, lakini sisi tulikuwa tumewin game.
Mlikuwa mmewin game.
Hatukuwa tushawin game. Na yeye mwenyewe anajua Wydad.
Sio kwamba nyinyi ndio mlishapotea na watu wakapiga chuma.
Hapana, unajua mpaka Mwarabu anashangilia kama kachukua kombe. Maana yake sisi tulikuwa tumemkaba kweli yani.
Kwa hiyo Mwarabu alitoka tundu la sindano pale siku ile.
Yaani Afrika hii timu moja tu, National Ahly ndio kuheshimu tu. Lakini waliobaki wote saizi yetu.
Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns,
Wa kawaida. Mamelodi wa kawaida sio usi wenzetu wale. Kawaida tu.
TP Mazembe.
Yaani mimi nakwambia timu Afrika hii ya kuiogopa ni National Ahly ambayo wewe unavyoiwazia wao wanawaza kucheza na Manchester City. Hao tu ndio wa kuwaogopa.
Nyinyi mnawaogopa.
Sisi hao lazima tukiri wazi kwamba National Ahly tunawaheshimu.
Kwa mtani mnaambiaje? Mtabaki mtani na shughuli naye yule ala.
Na ndio maana mimi niwaambia hata mechi ya kwanza nikawaambia National Ahly waheshimu.
Usichukulie.
National Ahly usiwachukulie poa. Jana walikuwa wanacheza kina Marcelo. Sasa wewe wenzako hao. Wewe wenzao wamecheza na Marcelo. Wewe unaenda kucheza na Simba wapi na wapi ndugu yangu? Kwa yote kwa yote nianza kusema National Ahly Afrika hii aheshimiwe.
Bwana ndugu yangu jamaa aheshimiwe.
Aheshimiwe, iko wazi.
Wana dunia yao wale.
Yaani wale kwanza Afrika walidondokea.
Afrika?
Walidondokea, sio Afrika wale. Sema tu ndio hilo, unajua zamani kulikuwa na ujanja janja mwingi. Rais akaambia wewe nyie ni weusi bwana.
Bwana ndugu yangu naona heshimu Al Ahly kama ndugu yako anavyosema hapa.
Mimi kama mimi siwezi kuwaheshimu Al Ahly. Mimi ni Simba Sports Club, nitakuwa Simba na nitakuwa mnyama mkali na nitaweza kupambana naye Al Ahly mpaka inifike pale ninapopahitaji. Al Ahly siwezi kumuogopa.
Huwezi kumuogopa.
Nitamuogopa. Mimi siwezi hata kumuogopa kwa sababu Al Ahly ni timu kama timu nyinginezo. Simba ni timu kama timu nyinginezo na zote ni klabu bora barani Afrika. Sasa ikiwa mimi ni mnyama Simba, sihitaji yani sitaki ile hata kusema kwamba yani Al Ahly nimuogope. Mimi nitapambana naye iwe kwa mtego, iwe kwa bunduki, iwe kwa kitu chochote. Hiyo ndio Simba mimi nakupa.
Bwana ndugu yangu, mechi leo mmempa Benchika bwana. Hii mechi bwana mgeni rasmi. Bwana kama mmeibadilisha hivi ile day day ile nyinyi mmeweka kwenye mgeni rasmi. Kama copy and paste au hujagundua hilo ndugu yangu?
Hapana, hapana, hapana. Unajua kwa nini tumempa Benchika? Benchika ni mwalimu ambaye Afrika hii yuko peke yake.
Afrika hii?
Yuko peke yake.
Niambie ndugu yangu, kwa nini unasema yuko peke yake?
Cha kwanza ndevu,
Peke yake.
anapiga kapelo, tumbo lake, miguu yake, yani yuko peke yake.
Peke yake. Peke yake. Peke yake.
Yani Benchika yuko peke yake Afrika hii. Napozungumzia Benchika yuko peke yake, ni hapa linapokuja swala Linapokuja swala la Simba Sports kwanza, wakati anatambulisha Benchika aliuliza Simba Sports, kapteni nani?
Kapteni nani?
Kapteni nani?
Akajibiwa vipi ndugu yangu?
Kaambiwa ni Papa John Raphael Bocco. Akasema wewe Bocco, wewe nitakutumia dakika za mwisho. Alafu wewe ndo kapteni. Alafu wewe ndo kocha wangu msaidizi. Benchika.
Bwana ndugu yangu, Yanga umesema kwamba mechi inayokuja dhidi ya Medeama watakaoingia mule ndani bwana, ukizama mzunguko lazima uwe mwananchi, uvae jezi ya wananchi. Na yeye ndugu yangu nakuonaga mechi za Yanga unakujaga sana kuja kuanikiza wananchi, nao wanaja wananchi vipi huku wana jambo lao, unakuja. Kwa kesho tutegemee nini ndugu yangu?
Ya, mimi ni mtu wa football. Alafu kitu cha kwanza alichokosea Ally Kamwe. Naweza nikasema hajakosea, lakini
Hapo hapo kwanza alipokosea, akakosea wapi Ally Kamwe?
Ally Kamwe amekosea kwa sababu hakunyosha maelezo.
Hajaeleza vizuri.
Angefunguka tu kwamba ndugu zetu wale wa 3,000 hatutaki tushare jezi, ila wale wa VIP mfano 30,000, 20,000 njoni na jezi zenu.
Kwamba
Sasa sisi hatukai kwa 3,000. Yaani bahati nzuri kwamba kakosea ila karekebisha.
Nyinyi mkae kwenye 3,000. Kwa ile jambo aliwahusu nyinyi.
Sisi jambo la 3,000 waka, sisi hatubembelezi. Sisi ni VIPB. Sisi kama kawaida, baada ya ushindi wa leo, kesho tunatinga na makoti yetu.
Kwa bwana
VIPB, tuko na jezi za Simba Sports, MBet nasoma, Sunderland is all one.
Ally Kamwe kwa angesema kwamba mje VIPB ndo angewakosea. Hapo
Ehe, angegusia pale VIPB tungetikisika. Sasa baada
lakini kagusia watu wa mzunguko. Nyinyi hao
mtu mzunguko, si mzunguko haituumizi bwana, kwa sababu mzunguko kawaida.
Kawaida sana kweli ndugu yangu.
Ndio maana mabosi wengi hawanunui tiketi za bei kubwa, wananunua za mzunguko, kwa sababu ukipiga 3,000 mara 45,000 ni kama milioni 2.
We.
Nakwambia wewe piga hesabu
3,000 kwa mara 45 ni milioni 2.
milioni 2. Sasa utashinda kuwanunulia wananchi milioni 2? Kwa nini asiwe kama Mama Samia tu aweke free boti kote?
Kwa angemalizia tu free.
Angemalizia tu free. Na ndio maana Manji atabaki kuwa Manji, afu JSM atabaki kuwa JSM.
Manje tabaki?
Manji atabaki kuwa Manji, JSM atabaki kuwa JSM.
Bwana ndugu yangu hapa naona kama vile watu bado hawajafika ndugu yangu. Si kwa sababu ya siku ya kazi, watu mbona mwitiko umekuwa mdogo kwa nini? Shida ni nini?
Yaani unajua sisi Simba lazima tuwe wa kweli. Kipindi hiki cha nyuma hicho tulikuwa tunapitia baada ya kumpata Benchika nadhani hali inaanza kurudi kama kawaida yetu. Kweli Simba lazima tukiri kwamba vitu ambavyo tunapitia ni vigumu, na ndio maana unaona hata magari yanayotoka mkoani mpaka sasa hivi nimeona gari mbili tu. Umeona? Kwa kweli hatukuzoea hizo shida, lakini ni changamoto. Ila ngoja huu mwaka upinduke 2024.
Mwaka upinduke.
Huu mwaka ukipinduka.
Unarudi kule kule kwenye kujaza uwanja.
Unajua wana Simba hataki kuelewa. Huu mwaka huu hesabu zinakuwa ngumu kuzigawanyika. Sio 2023 kwa Simba Sports.
2023.